Waliomsindikiza waweze kuingia ukumbini. Fundi mitambo, karibu kwa ajili ya kumkaribisha mgeni rasmi.
Basi makofi mengi wakati mgeni rasmi anaingia, pamoja na mkurugenzi wa shule na mama mkurugenzi, namuona yuko mbele.
Rasmi, ndugu mkurugenzi wa shule yetu, sherehe hii ya siku ya leo, na kwa sababu shule hii pia huwa inaombewa mara kwa mara, na ndio maana tunaanza kwa maombi. Kuwepo hapo mwaka jana, leo kuna mabadiliko. Inaonekana kwamba kila mia anayoipata inaelekezwa mahali husika, kwa sababu tuna sherehe ya uzinduzi ya mahafali ya watoto wanaomaliza, na mimi ni mchungaji, itakuwa si vizuri pia, kwa sababu nimekutana na wazazi alafu nikaondoka nikaomba tu, alafu nisiwaambie wazazi nini wanachopaswa kufanya kwa ajili ya watoto. Kuna maneno yameelekezwa pale yaliyoambiwa na Nabii Yoeli aweze kuambia wana wa Israeli, na wale watoto wanaofuata nao watawaambia kizazi kingine. Ni mtu ambaye atakuwa hana ufahamu ndiye atakayejua kwamba kipindi hiki, hawezi kujua kwamba kipindi hiki ni kipindi kigumu kwa watoto tulionao. Hasa tuchukulie hata wale wazazi wa kiume, wengi wanawaachia wazazi wa kike kuweza kulea watoto. Wazazi wa kiume wengi wanaona ni kama jambo lisilowahusu. Hata kama ungekuwa mtafutaji, lazima uwe na nafasi ya kuongea na watoto. Lazima uambie watoto yale yaliyopo, waambieni yale yaliyotokea nyuma, sababu uko kwenye vitabu vya dini, uko kwenye msahafu, uko kwenye Biblia. Sasa wakati ukishafika ambao ni wakati ulionenwa na Mungu kupitia manabii, Ni vigumu kuubadilisha, lakini ni rahisi sana. Ulikuwa naye asubuhi, lakini jioni hayupo, na kesho hayupo, mwezi hayupo, mwaka hayupo, unakaa kujua yuko wapi. Kuna mambo ya ushoga ambayo yapo na mambo ya usagaji. Anaporudi hujui, ameshalala. Wazazi tunakuja kulala, watoto hatuna muda wa kuongea nao. Watoto tusifanye kazi ya kuzaa tu, tufanye na shughuli ya kuweza kuwalea hawa watoto na kuwapa elimu. Tuhakikishe kwamba tunawapa elimu ya kutosha, elimu nzuri. Wazazi tufanye kazi ili kuwalipia ada bila malimbikizo, ambao Mungu anawategemea waweze kusimamia kazi yake. Kwa hiyo ni vizuri sisi wazazi kuwa na maono, kuona mbali. Mtoto tunayemuona leo, kesho sio mtoto. Binti tunayemuona leo, kesho sio binti, kesho ni mama. Naye atakuwa na nafasi ya kuweza kuwa na watoto na yeye. Sasa kama mtoto uliye naye leo, kesho atakuwa na watoto, kama huwezi kumfundisha yale mazuri unayoyajua, atashindwa na yeye kuwafundisha watoto wake yale mazuri kwa sababu hakuyapata. Mtoto mshike mkono, mvushe barabara, nenda naye mpaka kwenye nyumba ya ibada, na yeye akamwabudu Mungu. Akishafikia umri wa kutoshikwa mkono, mwambie aende mwenyewe, kwa sababu alikuwa anaenda ukiwa umemshika mkono. Mtoto mdogo ukimpa simu, wewe huwezi kuifungua, lakini mtoto mdogo anaingia mpaka ndani, anajua chochote kilichoko ndani. Kwa hiyo mtandao utamfundisha mtoto kama wewe huwezi kufundisha mtoto. Na ndio maana wengi hata wazazi mnapenda sana kuwapa simu watoto. Kwa hiyo wanaweza kuchezea simu kuliko hata sisi wakubwa. Kwa hiyo mimi niwaombe watoto wetu waende kwenye nyumba za ibada ili kuhakikisha tunapata ada. Tuna watoto tunawatunza kwa chakula na mavazi ili waweze kupata elimu bora. Fedha ni ya muhimu sana na Mungu ni wa muhimu zaidi. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, jina la pekee sana, jina lenye nguvu na mamlaka, tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu ni mwema. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Mungu wa haki. Wewe Mungu ulituleta duniani kwa ajili ya utukufu wako. Nitabiri na kuomba zaidi kwamba leo ni shule inaonekana ni ya chekechea, lakini tunaomba kupitia shule hii ifikie kuwa vyuo vikuu. Bwana Yesu, unapomuongezea mapato, uendelee kumuongezea na ufahamu wa kuweza kusimamia na uendeshaji wa hali ya juu sana. Sio hivyo tu, uendelee kumpa ufahamu kwa ajili ya kutengeneza zaidi miundombinu. Ni vigumu kupata ada. Bwana Yesu, wafungulie milango ili waweze kupata ada kwa ajili ya kulipa kwa wakati, maana fedha ni mali yako na vyote vilivyomo katika dunia hii. Bwana Yesu, na kuleta fedha mahali hapa ili huduma hii iweze kuendelea. Mgaya tumempa kazi kubwa sana ya kuweza kusimamia watoto wetu, waweze kuwasimamia kielimu, kiufahamu, kiufanisi na kistadi, lakini vile vile waweze kukujua wewe ni nani, wewe Mungu wa kweli uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyopo, kupitia nidhamu ambayo wanafundisha watoto hao. Adui nao mbalimbali hujipanga ili kuharibu uendeleshaji wa shule hii. Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu uliyeanzisha na wewe ndiye Mungu unayeendeleza, natoa fedha zao kwa ajili ya kutoa ada na mambo mbalimbali ili shule iendelee. Wewe ni Mungu unayeweza kupambana na maadui wote, wapige kwa namna yoyote, wakija kupitia angani, wapige huko huko angani, wakija kupitia nchi kavu, wakapigwe huko huko nchi kavu, wakipitia chini ardhini, wewe una uwezo wa kuwakuta na kuwashughulikia. Bwana Yesu, kwa sababu wewe ni mwema, bariki wote wanaochangia, bariki biashara zao, bariki kazi zao, bariki mipango yao, bariki walimu wote, bariki na wazazi wote, bariki na watoto wetu.
Fanyika katika shule hii. Tunalibariki jina lako na kulitukuza kwa sababu wewe ni mwema. Simamia sherehe hii ya leo, kila uharibifu ambao shetani ameupanga uweze kutokea, kwa jina la Yesu tunaufukuza huo uharibifu kwenye chakula, kwenye michezo, kwenye kufurahi na kucheza. Bwana ukahusika katika yote na ukatawale mahali hapa kwa ajili ya utukufu wako. Ninalibariki jina lako nami ninakutukuza na kukuheshimu. Naomba nikiamini kwamba wewe ndiye Mungu mkuu. Ni kwa jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, na sherehe imefunguliwa. Amen. MC.
Tukaongea makamu askofu. Basi nafasi moja kwa moja sasa, fundi mitambo naomba niwekee vizuri
Watoto wangu wazuri sana sana. Clap your hands, clap your hands. Wazazi hoye! Mkurugenzi kapendeza hajapendeza? Kama kapendeza tufanye hivi. Jamaa na watu mbalimbali ambao mko mbele ya hadhara hii kwa maana ya mahafali ya watoto wa Mgaya Day Care. Tuseme Mgaya Day Care. Mgaya Day Care. Shule ya malezi kutwa ya Mgaya. Tafasiri yetu ya lugha ya Tanzania. Kwa pamoja. Na furaha isiyo na kifani, yani furaha isiyo na mfano kuwaona swala hili mmeliona na umuhimu mkubwa kwa maana ya malezi ya watoto wetu, mkaamua kuachilia shughuli zenu za muhimu, mkaja leo ili tushirikiane kwa pamoja kuona nini ndugu yetu mwalimu wetu wa malezi anachokifanya juu ya watoto wetu. Si ndivyo wazazi? Sina shaka na hilo kwa sababu nyie wenyewe mnajua nimekuwa nikishirikiana sana nyie kwa kila hatua. Kwa hiyo kila kitu kitaenda vizuri. I think these children where they will be in this time tomorrow. Kwa pamoja huwa nawaza hawa watoto watakuwa kina nani hapo kesho? Hivi na nyie huwa mnawaza hivyo? Na ndio maana huwa nawalea kwa misingi ya nidhamu. Wangapi wanajua kweli Mgaya analea kwa misingi ya nidhamu? Wakirudi watoto nyumbani. Si mnaona jamani? Kwa pamoja, watoto wangu wazuri. Clap your hands, clap your hands. Samahani kuja kivingine, mimi pamoja na mkurugenzi, mimi ni mwalimu wa hawa watoto. Sasa ninapovifanya lazima mjue anafanya fanya nini. Lazima tutabasamu jamani. Jamani nimependeza watu wangu. Mimi je? Jamani nimependeza? Amnipige makofi mwalimu wetu. Hata nyie mmependeza sana sana. Sema tumependeza sana sana. Tumependeza sana sana. Ndugu mgeni rasmi, hawa walioko hapa ni wazazi, ni walezi, ni ndugu pia wapo, marafiki wapo, jamaa wapo na majirani wapo. Hili swala la jamii, kwa hiyo tuna share. Tunafanyaje? Hebu tujipongeze kwa hisia ya mwalimu wenu wa malezi. Tujipongeze jamani. Hapana. Twende, clap your hands, clap your hands. Asante.
Maajabu yanaendelea.
Kwa hiyo ndugu mgeni rasmi, hawa kama nilivyotangulia kusema hapo awali, wazazi, marafiki, majirani, walezi na ndugu na jamaa wote wako hapa. Nitumie nafasi hii kuendelea kutambulisha meza kuu Mabagala Mnono.
Ziwa Bwana Mabagara Mnono. Anayefuatia ni kiongozi wetu shupavu, kiongozi wetu wa maendeleo, na anashirikiana na mimi katika jukumu hili moja kwa moja, maana na yeye yupo kwenye upande wa taaluma. Si mwingine ni mwenyekiti wa wazazi wa shule ya msingi Mzogole, mwenyekiti wa wazazi wa shule ya msingi Mzogole. Tumpashie jamani. Huyo ni kiongozi wetu wa muhimu ambao kitu ambacho anakifanya anakitambua. Na ndio maana mara kwa mara nikiwa na mambo haya huwa namshirikisha sana, kwa sababu najua baadhi ya watoto wangu wanaenda pale. Na pia anayefuatia mwenyekiti yeye ni mhandisi Rasmoni Daudi Kilave. Sasa huyu tutampongeza sana kwa sababu hata hili jengo ndo analisimamia. Hili jengo hili ni yeye analisimamia. Pasha kwa ajili ya mhandisi. Pasha, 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 pasha. Ima, ima. Anayefuatia baada ya huyo ni kiongozi wetu wa muhimu ambaye anafanya swala la ulinzi linakuwepo masaa yote. Kiongozi wa ulinzi na usalama si mwingine ni balozi wetu Chilongola, anaitwa Yusufu Elia Chilongola. Yusufu Elia Chilongola, balozi wetu, kiongozi wetu wa ulinzi na usalama. Hata watoto pia anashiriki kuwalinda. Hapa anayesomesha hapa ni anaitwa Bwana Dickson. Tumpashe mzazi, pasha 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 pasha. Ima ima. Yes. Katibu mkuu wa Umoja wa Kanda Ziwa anaitwa Bwana Juma Matoke. Kama mtakumbuka, pia alikuwa mgeni rasmi mwaka jana. Tuliona namna gani Mungu alivyompa baraka. Ukiona baraka ipo hautaki kuikwepa. Kwani jamani, uliokuwa mwaka jana alileta madhara? Alileta faida? Kama alileta faida tumpashie kwa kishindo. Clap your hands, clap your hands. Unasikia elimu ni mtaji. Na hebu kama nyie mna enjoy kama ninavyo enjoy kwa madam analea watoto wetu, hebu tumpashe madam. Pasha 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 pasha. Pasha kwa madam wa shule. Ima ima ima. Nderemo na vifijo kwa madamu. Asante sana. Sana kwa kunisikiliza. Tuko pamoja, tupo pamoja. Nashukuru. MC karibu.
Ehe, 3 factorial. 1, 2, 3, 1. Ehe, again 3 factorial. 1 2 3 1 2 1. Safi sana, vizuri sana. Jamani,
Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu, Afrika na watu wake, ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika. Mungu ibariki Tanzania, dumisha uhuru na umoja wake kwa waume na watoto. Mungu ibariki Tanzania na watu wake, ibariki Tanzania, tubariki watoto wa Tanzania. Rangi bluu, nyeusi, kijani, manjano iliyofukuza korona katika nchi yetu.
amen. Jamani, watoto wanafanya vizuri au hawafanyi vizuri?